Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. It's your girl here, Tunu Halanje. And for the past 2 days, we have been on the FinPro under NICE and funded by Nama Foundation. Nimekutana na Samia. Samia, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullah.
Hali?
Alhamdulillah, sijui
Najisikiaje?
Ah, nashukuru pia I'm so proud kuwa miongoni mwa members ambao wamepata nafasi ya kushiriki katika project hii ya FinPro ambayo imeandaliwa na Nama Foundation. So nashukuru na mimi ni miongoni mwa wenye bahati pia.
Mashallah. Kwa haraka haraka nilikuwa nataka kujua what was the biggest surprise ambayo mkutana nayo working on a finance department?
Okay, kwanza naweza kusema mimi sikuwa katika department ya finance wala sikuwa nashughulika na mambo ya finance, lakini nilipoingia katika finance department, surprise kubwa ambayo nimepata ni pale ambapo maamuzi madogo yanapoweza kuathiri business nzima au organization nzima. Lakini pia kitu ambacho nimekuwa surprised ni kuwa yani finance is not about only numbers, lakini it's about trust, planning pia na responsibilities.
Okay, that's nice. Lakini pia what are challenges are you facing as a woman dealing with finances?
Okay, kila sehemu kunakuwa na challenges zake. Challenge ambayo na face mimi as a woman ni kwamba pale watu wengi hawaamini kuwa wanawake wanaweza waka make strong decision kuhusu masuala ya pesa.
Okay.
So inakubidi wewe utumie nguvu kubwa kuwaaminisha watu kuwa I can this kitu, naweza kufanya hichi kitu. So hiyo ni challenge kubwa ambayo kwa upande wangu naweza kusema ndio ninayo face.
Okay. Ni makosa gani ambayo unafikiri young professionals wanafanya repetitive kwenye finance? Yeah.
Kutoka katika hii program ambayo tulikuwa leo siku ya tatu tunafanya, nimeona makosa ambao wengi tunafanya tukiwa mitaani au huko nje ni kwamba yani hatuna uelewa wa financial budgeting, yani pia na hatuna ile uelewa wa nidhamu ya pesa. Tunatumia pesa kwa sababu tu ipo basi itatumika, lakini hatuna ile nidhamu ya pesa, lakini pia hatuwezi sisi kupanga bajeti zetu. Pengine ile pesa ingekuwa na budget tungeweza kuwekeza katika kitu kingine, lakini kwa kuwa hatuna budget, basi tunatumia tu bila kujua pesa ambayo unatumia vipi itarudi.
Okay. Concept ya halali income, what does it mean to you?
Halal income. Tukienda kwenye masuala ya finance, halal inaenda kwa upana zaidi, japo sina uelewa, lakini kwangu mimi halal income ni ile income ambayo naingiza au mtu anaingiza kutumia njia za halali bila ya kumdisturb mtu au bila ya kumdhulumu mtu. Na tukienda kwenye halal income ni ile pesa ambayo hata wewe mwenyewe ukipata ina amani, imani na baraka ndani yake.
Mashallah. Kitu gani kilikusaidia kubuild confidence on these professional spaces?
Kama nilivyosema mwanzo, sikuwa katika hii field, lakini kitu ambacho kimenisaidia nikasema sasa hivi I'm confident enough kuwa na work katika field ya finance ni kwamba yani nilikubali kujifunza, yani ni sijui, niko tayari kuelimishwa, lakini pia kuto kukata tamaa pale ambapo mfano nafanya makosa. Mfano nimekosea hapa tena utaambiwa hichi haikutakiwa hichi tena, ndo basi tena sifanyi tena. Hapana, sikukata tamaa kwa sijui, nitaelimishwa, nikifanya makosa nitajirekebisha, nitafanya zaidi, lakini pia kuwa karibu na wanaojua, kuwa na mentors, mtu anakuelimisha.
Okay. Mhm.
So wale ambao wana uwezo wamenifanya mimi niwe na confidence kwa sasa hivi, japo sina elimu ya finance, lakini na act katika field ya finance.
Kwenye finance. Okay, mashallah. Kwa haukukataa kujifunza. Whenever chance ya kujifunza inapokuja, ulikuwa willing to learn, of which most ya sisi vijana hatupendi kujifunza.
Yeah. Wengi hatupendi kujifunza.
Unafikiri ni kitu gani hakijazungumzwa sana kuhusiana na pesa kwenye community za Kiislamu?
Community ya Kiislamu, kitu ambacho hakijazungumzwa, naweza nikasema kwanza financial literacy, uelewa sasa wa finance. Yani nani, kama tukienda kwenye organization zetu, kitu ambacho nimejifunza katika hizi siku 3 ni kuwa tukiingia kwenye masuala ya finance, sio mtu mmoja ambaye anashughulika na hiyo finance. Kama kwenye taasisi zetu utasikia tu accountant kitu mfuate mhasibu, kila kitu mfuate mhasibu. Kwa sababu gani? Hatuna ile elimu. Lakini kumbe ukiingia kwenye masuala ya finance, Kila member katika organization anatakiwa Awe responsible na accountable kwa hicho kitu.
Na responsibility.
Kitu chingine ambacho community zetu ina lack hiyo information ni kuhusu maybe tunaweza tukasema uwekezaji wa halal, lakini pia kama nilivyosema mwanzo, nidhamu ya pesa, lakini pia budgeting basi.
Mashallah, Allahumma barik. Kwa kumalizia kabisa, what does success mean to you?
Oh, success. Tukienda kwenye success, wengi wetu tunadhani tunakuwa tuna mawazo ya kuwa success ni niwe na pesa nyingi, nifanye vitu vingi, niwe na maisha mazuri.
It's all about money.
Lakini kwa upande wangu mimi success inakuja pale ambapo kitu ambacho nafanya kina impact kwenye jamii.
It's
Yaani kitu ambacho nafanya kinamgusa mtu fulani, au kitu ambacho nafanya kinampa furaha mtu fulani. Hiyo ni moja ya success kwa upande wangu. Lakini pia success nyingine ni kukuza imani yangu na faith yangu. Yaani I'm a Muslim girl, I'm a Muslim woman, lakini sijakaa behind. Kuna kitu nafanya, kuna watu wanaona, kuna kitu na mimi nashiriki, kuna mchango wangu. So hiyo pia ni miongoni mwa success. Lakini nyingine ni kupata amani ya roho yangu na moyo wangu. Hicho ndio kitu kikubwa, nikiwa tu na amani basi.
Mashallah, Allahumma barik. Shukran sana.
Shukran.